أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea leo na kitabu chetu Al-Fiqh al-Muyassar fi Daw al-Kitabi wa Sunna, fiqhi iliyofanywa kwa wepesi, sa'al al-ma'khadh, ili ifahamike na ichukulike na ifanywe kazi kwa wepesi kupitia kitabu na sunna, ala dawi al-kitabi wa sunna, kwa maelekezo ya kitabu kitukufu cha Allah ambaye ni Qur'ani na sunna sahihi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaishi katika mlango albabu athani ashara, mlango wa 12, fi salati al-idaini wa fihi masail, na tumeshasoma mas'alatul ula, hukumu ya sala hiyo ya hukumuhuma, hukumu ya sala ya Eid al-Adha na Eid al-Fitri na dalili juu ya hukumu hiyo. Tukasema kwamba swala ya Eid ni fardhun kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Wakisali baadhi, wengine wataepukwa na dhambi, ama watu wote wakiacha, watu wote watapata dhambi. Tukaangalia masala thania, sharti za swala ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Kaona masharti makubwa ni matatu. Kwanza, kuingia kwa wakati. Pili, kuwepo idadi ya wanaoswali, idadi inayozingatiwa kisheria. Haitoruhusiwa kuswali Eid mtu mmoja. Kwa uchache ni kuanzia watu watatu. Halafu sharti la tatu ni ukaaz, al-istitan, ukaaz, mtu msafiri kwake yeye si wajibu. Tukaangalia masala ya tatu, maeneo au sunna kuswaliwa swala ya Idi.
Mtu amefika.
Tukaona kwamba swala ya Idi hasa sunna kuswaliwa nje ya mji, eneo la wazi, ilikuwa kando kidogo na mji. Yote hii kuthibitisha ile shaira min sha'airillah, watu waoneshe utukufu wa Allah tabaraka wa taala katika maeneo ya wazi yalikuwa mbali na maeneo ya mji ambayo yameshonana. Anasema kuswaliwa msikitini iwapo imetokea dharura inajuzu, wala si kosa, kama vile udhuru wa mvua au pepo mkali au ukosefu wa amani katika mazingira halisi, kwamba hapa maeneo ya wazi haya na hali tulikuwa nayo itakuwa vigumu, bora tukae twende msikitini, basi si vibaya, itajuzu kuswalia katika ndani ya msikiti. Leo tunaingia katika almasalatu rabia, masala ya nne kuhusiana na swala ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha.
Anasema waktuha, na wakati wa swala hiyo ya Idi, kasalati duha, kama vile sala ya duha, baada irtifai shams, baada ya kuinuka kwa jua, kadra rumhi, kiasi cha mkuki, jua likainuka kiasi cha ule mkuki kusimamisha, ila wakati zawali, mpaka wakati wa kwenda kupinda kwa jua. Lianna sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa khulafauhu, liannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa khulafaahu, pamoja na makhalifa wake, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na makhalifa wake, kanu yusallunaha ba'da irtifai shamsi, walikuwa wakisali sala ya Idi iwe ni fitri au adha baada ya jua kuinuka, lishachomoza limalizika, limeinuka kutoka ule usawa eneo husika kuja juu kidogo kiasi cha mkuki, walikuwa wakisali katika maeneo kama hayo. Walianna ma qabla irtifai shamsi waqtu nahyi, na kwa sababu kabla ya jua kuinuka wakati inachomoza, huo ni katika wakati ambao sheria imekataza kusali katika nyakati hizo, kwani ni shibhu na wale watu wa majusi au watu ambao wanaabudia jua linapochomoza na jua wakati linapokwenda kuzama. Wayusannu, na ni sunna, ta'jilu al-adha fi awwali waqtiha, ni sunna kuiharakisha sala ya Eid al-Adha katika ule mwanzo wa wakati wake. Pamoja na kwamba ni sunna kuiharakisha, lakini isiswaliwe ndani ya wakati ambao ni mamnuu au ni haramu. Katika ule wakati wake wa mwanzo kabisa, basi Eid al-Adha ni sunna kuiharakisha. Wa ta'khiru al-fitri, na ni sunna kuichelewesha Eid al-Fitri, lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu ya tendo lake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa lianna an-nasa fi hajatin ila ta'jil al-adha, na kwa sababu watu wana haja sana ya kuharakisha kwenda kuisali sala Eid al-Adha, lidhabhi al-adahi, kwa sababu wanakimbilia kwenda kufanya ibada ya kuchinja, kwa ili wawaishe ile haja ya watu kuhitajia kitoweo, basi ni vyema adha wakaifanya haraka ili wakawahi kuchinja kwa ajili ya kupata kitoweo na chakula kwa ajili ya siku ile. Wa hum fi hajatin ila imtidadi wakti salati alfitri, na wao wana haja ya kurefusha kidogo wakati wa sala Eid alfitri, liyatasa liadai zakat alfitri, ili ipatikane wasaa wa kutekeleza zakatul fitri. Ni sunna ili iwe zakatul fitri itolewe kabla ya swala. Ukitoa baada ya swala itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Kwa hivyo Eid al-Fitri ukichelewesha ni sunna, ili kuwapa watu nafasi waweze kukidhi haja za kibinadamu, kupeleka nini zakatul fitri kwa watu husika. Ama Eid al-Adha tunachinja baada ya swala. Kwa hiyo tunaharakisha kusali Eid al-Adha ili watu waende wakachinje haraka na kuaisha chakula au kile kitoweo kwa wahusika. Kwa hivyo ndio hekima yake kuiharakisha Eid al-Adha na kuichelewesha Eid al-Fitri, kwa sababu kubwa hizo mbili, kuwahi kuchinja baada ya swala na kuwahi kutoa zakatul fitri kabla ya swala. Almas'alatu al-khamisa, mas'ala ya tano, sifatuha wama yuqra'u fiha, sifa ya swala hiyo Eid al-Adha au fitri inatakiwa iweje, namna yake sala iweje, na kipi kinasomwa katika sala hiyo. Anasema wasifatuha, sifa ya sala hiyo, rakaatani qabla al-khutba liqauli Umara radhiyallahu ta'ala anhu, ni rakaa mbili ambazo zinaswaliwa kabla khutba kutolewa, ni rakaa mbili ambazo zinaswaliwa kabla khutba kutolewa. Salatul fitri wal adha rakaatani, sala ya fitri na adha ni rakaa mbili, rakaatani rakaatani, rakaa mbili rakaa mbili. Tamam ghaira qasrin ala lisan nabiyikum, tena hizi mbili si kupunguza, zimekamilika Kabisa tamamu, ghairu qasrin ala lisan nabiyikum, si kwamba zimepunguzwa, hivyo ndio rakaa mbili ndio sahihi na ndio zimetimia, na hii ni kupitia ulimi wa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad khaba man iftara, Umar anasema atakuwa amekula hasara, hana malipo yote atakayesali Idul Fitri au Adha chini ya raka mbili au zaidi ya raka mbili, huyu atakuwa hana kitu. Na tukumbushe watukufu Islam, ikitokezea unasali sala Idi uwanjani, eneo la wazi, basi ukifika eneo hilo haupaswi kuswali, haina sala hii, haina kablia wala haina baadia. Tofauti na watu wengi, tukisogea maeneo wazi tunapiga raka mbili, lakini sala hii haina kablia wala haina baadia. Ikiwa msikitini utasema unasali tahiyatul masjid, la basi sahihi. Ikiwa eneo la wazi, basi ukifika wewe tena huna haja ya raka mbili, aidha kabla au baada, la utafika wewe utakaa, utasubiri muda ufike kwa mujibu wa makubaliano katika eneo hilo, basi takbira zitasimama, ataswalia raka mbili, baada ya raka mbili kutoka kutafuta hutuba basi. Lakini la msingi tanbii ni kwamba watu tumezoea sana, tunaona sana watu wanaharakia kusali raka mbili, akifika tu mtu basi ana raka mbili kwanza, kisha ndo anakaa tena eneo la wazi au uwanjani. Hiyo si sunna, hakuna kabla wala baadia, ila ikiwa msikitini utasali tahiyatul masjid tu na si kablia ya sala ya Idi. Maneno hayo Saidna Umar yamezungumzwa na yamepokelewa katika Musnad Imam Ahmad wa Nasai wal Bayhaqi wa sahih undur fi Irwa al-Ghalil cha Albani juzu ya 3 kurasa 106. Anasema yukabbir fil ula. Maudhui yetu namna gani sala hii raka zake zikoje, lakini kipi kisomwe? Anasema yukabbiru fil ula, atatoa takbira ya kwanza baada takbirati al-ihram wal istiftah, baada ya takbira ya kuirimia na ufunguzi. Wa kabla ataudhi sita, na kabla ya taudhi atatoa takbira sita. Wa fi thaniya kabla alqiraa khamsa, na ya pili kabla qiraa atatoa tano. Ghaira takbira alqiyami, tukiacha ile takbira ambayo anaitoa wakati anakuja juu, zenyewe akishastulia pale ni tano. Lihadithi ya Aisha marfu'a, hadithi ya Abi Aisha ambayo ni marfuu, at-takbiru fil fitri wal adha fil ula sab'a takbirati wa fi thaniya khamsu takbirati siwa takbirati ruku'i. Kwa raka ya kwanza ni takbira saba na raka ya pili itakuwa ni takbira tano, ukiacha takbira ile ambayo wewe unatoka katika rukuu. Wa yarfa'u yadayhi ma kulli takbira, atainua mikono yake kwenye kila takbira. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yarfa'u yadayhi ma'a takbir, alikuwa akiinua mikono yake pamoja na takbira. Thumma yaqra'u ba'da al-isti'adha jahran bighairi khilafin, kisha anasoma baada al-isti'adha jahran, anasoma kwa sauti, bighairi khilafi, pasina khilafi yote. Ina maana tunajua kwamba sala ya dhuhuri, sala ya alasiri hatutoi sauti, lakini sala ya Idi tutatoa sauti, na kama wanavyotoa sauti Ijumaa, basi sala ya Idi tutatoa sauti bighairi khilafin, pasina kuwa na khilafu aina yote. Wa yaqra'u al-Fatiha, atasoma suratul Fatiha. Wa fil ula, na rakaa ya mwanzo, bisabbihisma rabbikal a'la, atasoma suratul A'la. Rakaa ya mwanzo sunna atasoma suratul A'la au sabbihisma rabbikal a'la. Wa fi thaniya, na rakaa pili, bil ghashiya, atasoma suratul Ghashiya. Liqaulihi Samura, kana sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqra'u fil idaini, akisoma katika idi mbili, sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya.
Akisoma raka ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la, raka ya pili hal ataka hadithul ghashiya. Wa sahha anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu kana yaqra'u fil ula biqaf wal Qur'an al majid. Na pia imesihi kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akisoma katika raka ya mwanzo, tukiacha hiyo sabbih isma rabbikal a'la, pia imesihi akisoma Qaf wal Qur'an al majid. Wa fi thaniya iqtarabat as-sa'a wa inshaqqa al-qamar. Pia nasoma sura hii, sura hizi nne ikiwemo sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la na al-ghashiya. Ukisoma al-a'la utasoma al-ghashiya. Qaf mwenzake ni iqtaraba, suratul qamar. Hii ni sunna katika sala ya Idi. Kwa hiyo itadipendi na mazingira na wakati na hali, kipi akisome katika hizi kwa mujibu wa mazingira ambayo yeye anayo. Hali inaruhusu basi Qaf al-Quran al-Majid raka ya mwanzo yote, na inayofuata ni hiyo iqtarabat saa wa inshaqa al-qamar, suratul qamar. La mazingira hayaruhusu basi suratul Ala raka ya mwanzo na suratu al-Ghashiyah itakuwa ni raka ya pili. Na inawezekana ukasoma chini ya hapo hasba dhurufi. Mfano, umeanza kusalisha ghafla moja mvua hiyo, kwa hivyo imamu atasalisha kwa takhfifu kubwa sana, muhimu zimalizike, na ikishaswali raka mbili basi khutba tunaruhusa kama kuna dharura kubwa mtu anaweza kaondoka. Kwa hiyo kwa dharura hiyo, baada ya salamu tu maneno mawili matatu watatawanyika, sababu kwa mazingira hayaruhusu. Kwa hizo ni sunna katika sala ya Idi. Fayuraa al-ityanu bihadha marra, itazingatiwa kuleta hii bihadha, kwa hivi mara moja, wa hadha marra, na kwa namna hii itakuwa mara nyingine, amalan bisunna, kwa ajili ya kutekeleza sunna. Ikiwa mtume kafanya yote hayo, sisi tusichukue aina moja tukadumu nayo maisha yetu yote, bali ni sunna. Ukifanya hivi basi badilisha, itadipendi na mazingira. Kwa hivyo usibaki na aina moja tu, unaweza ukabadilisha, itakuwa ndio sunna. Maamurati dhurufi almusallina, lakini pia pamoja na kuzingatia ile dhurufi, ile mazingira ya wale wanaoswali wakoje. Fayakhudhukum bil arfaqi, fayakhudhuhum bi arfaqi bil arfaqi, atafanya kuwachukulia wale wanaoswali kwa kuwaonia huruma zaidi wa vile walivyo na mazingira yao. Hii itadipendi na hali ambayo anaiona imamu husika katika wakati huo, kwa sababu swala inaongozwa na mtu mmoja tu. Haiwezekani tukaanza kufanya shura pale, bwana, kutokana na hali fanya fanya hivi, soma hivi, soma hivi. La, hapana, bali yeye imamu ndo atatazama. Bali kama yule imamu sio kiongozi mkuu, basi kiongozi mkuu anaweza akamnongoneza na kumsisitiza imamu, bwana we si mzoefu sana, lakini soma sura hii kwa sasa. Si vibaya kufanya hivyo, na imamu akaweza kufanya hayo. Almasalatu sadisa, masala ya sita, maudhi'ul khutba, pahala inapotolewa khutba. Khutba inatolewa wakati gani? Anasema maudhi'ul khutba fi salati al-Eid ba'da as-salah, sehemu ya khutba baada ya sala Eid ni baada ya sala. Kisha kumaliza kuswali ndo tunaweza tukatoa khutba. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa Abu Bakri wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutba. Alikuwa Mtume sallama Abu Bakari na Umari, wote hao wakisali sala ya Idi mbili kabla ya khutba, wanasali kabla ya khutba. Kwa hiyo baada ya khutba ndipo ambapo tutakaporuhusiwa kutoa khutba inshallah. Maneno hayo yako ndani ya Sahih Bukhari na Muslim kwa nambari hizo hapo, Bukhari 963 ama Muslim kwa nambari 8888. Almas'alatu sabi'a, mas'ala ya nane, qada'ul Eid. Mas'ala ya nane, qada'ul Eid. Kabla sijaingia qada'ul Eid, tumeona hapa katika kitabu chetu anasema yarfa'u yadaihi ma'a kulli takbira, atainua mikono yake Kila takbira, yani akisema kila takbira, ikawa raka ya mwanzo ni takbira 7, ina maana zote atainua mikono. Nikiwa raka ya pili takbira 5, ina maana zote atainua mikono, kwa mujibu wa kauli hii iliyosema hapa. Na ushahidi anasema li anna nabii kana yarfa yadayhi ma'a takbir, ma'a takbiri, alikuwa akiinua mikono pamoja na takbira. Hadithi hiyo anayo Imam Ahmad wa Hasana wal Albani kwa nambari hiyo. Nimerejea nyuma tena kusema kwamba kabla sijaingia maudhui nyingine, nimetanbii kwamba tunatoa takbira, tunainua mikono kwenye kila takbira. Tumesema rakaa ya mwanzo takbira 7, ina maana kila takbira moja anainua mikono, na rakaa pili takbira 5, na kila takbira anainua mkono, anainua mikono yake. Hadithi hii anayo Ahmad wa Hasan al-Albani al-Irwa, nambari hiyo hapo hiyo. Pia kuna kauli kwamba usiinue mikono, ndio tanabii nataka kuitoa hiyo, kwamba ipo kauli usiinue mikono, na wanaosema usiinue mikono Abu Hanifa, Imam Malik, yeye anasema utainua mikono takbira ya mwanzo tu, takbira ihram, amazobakia zile sita huwezi kuinua mikono. Na raka ya pili unapotoka pale kuja juu, lakini ukishafika pale ukiendelea basi usiinue mikono. Ama hapa inua mikono. Hii ndio kauli ambayo Imam Shafi anaitegemea na ndio msimamo kwamba utainua mikono kwenye kila takbira. Kwa hiyo ipo ikhtilafu kwa wanazuoni katika swala hili la kuinua mikono kutoinua mikono. Hapa tumeona inua mikono, ushahidi wa hadithi hiyo hapo hiyo imetolewa. Tukiendelea na masala yanayofuata, qada'ul Eid, kuilipa Idi. La yusannu liman fatahu salatul Eid qada'uha, si sunna kwa yule ambaye amepitwa na swala Idi kuilipa. La yusannu liman fatatuhu salatul Eid qada'uha, sio sunna kwa yule ambaye kapitwa na swala Idi kuilipa sala hiyo. Liadami urudi ad-dalili, kwa kutokuja dalili anin nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalika, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu moja kwa moja juu ya kadhia hiyo. Hatuna dalili kwa mtume kwamba iliyomfutu swala inampasa naye pia ailipe sala hiyo, hatuna. Kwa hiyo kama dalili haipo, basi si sunna kuilipa Idi ikiwa imekupita. Waliannaha salatu dhati ijtimai muayyan, na kwa sababu Idi ni sala yenye mkusanyiko maalum kama ilivyo swala ya Ijumaa. Ikikufutu Ijumaa basi utasali sala ya dhuhuri tu katika wakati ule. Fala tushrau illa ala hadha alwajhi, kwa hivyo haipo kisheria sala Idi kuilipa isipokuwa katika namna hii. Kwa hiyo ikikupita sala Idi basi shekhe utaacha na wala uilipi, itakuwa kwako basi. Useme mimi bwana ni mtu ambaye nasali mara nyingi, kwa hivyo naomba hii sala nilipe. La, huna nafasi ya kulipa tena ikiwa imekupita. Ama kama kuna sehemu nyingine watu bado, unaweza ukaenda ukawahi, lakini sio wewe kama wewe. Pengine uwanja huu watu washamaliza, lakini unasikia sehemu nyingine bado watu, basi unaweza kwenda. Ukiwahi sawa, umekosa ndo shakosa. Almas'alatu thamina, mas'ala ya nane, sunanuha, sunna zilizopo katika sala ya Idi. Sunanuha, sunna zake za swala ya Idi. Yusannu an tuadda salatul Idi fi makanin barizin wa wasi'i, ni sunna kutekelezwa ibada ya sala ya Idi katika sehemu bariz iliyokuwa ya juu kidogo, sio kwa sehemu ya chini, sehemu ya juu kidogo iliyoinuka inuka kidogo, wawasi, na iliyokuwa pana tena, kharij almadina, iwe katika mji wa iwe nje ya mji, kharij almadina, iwe kharij albaladi, iwe nje ya mji. Yajtamiu fihi almuslimuna, wakusanyike katika siku hiyo Waislamu au katika eneo la Waislamu, liidhahari hadhihi shaira, Ajili ya kudhihirisha shaira ibada hii yenye kuonesha alama miongoni mwa alama tukufu ndani ya Uislamu. Shaira ndo shair. Wa idha suliyat fil masjidi, na iwapo itaswaliwa msikitini, liudhurin, kwa udhuru maalum kisheria, fala basa bidhalika, hakuna ubaya kuisali sala hiyo msikitini. Lakini sunna katika sehemu iliyokuwa ya wazi na iliyokuwa juu kidogo na yenye kuenea, yenye iliyokuwa pana, kusali sala hiyo. Pili, wayusannu taqdimu salati al-adha wa ta'khiru salati al-fitri, sunna kuiharakisha sala Eid al-Adha na ni sunna kuichelewesha sala ya fitri, kama taqaddama bayanu dhalika inda al-kalami an waqtiha, kama ilivyotangulia ubainifu wa hilo kwenye mazungumzo kuhusiana na wakati wa swala Eid. Kwa hiyo ni sunna Eid al-Adha kuitanguliza na ni sunna Eid al-Fitri kuichelewesha. Kama tuna tabia ya kusali Eid al-Fitri saa moja pengine au mpaka na robo au na nusu, basi Eid al-Adha tutaisali chini hapo kwa mujibu wa mazingira na wakati. Isiwe fitri saa moja na nusu, adha saa mbili. La, Eid al-Fitri ichelewe ni adha ichangulie. Namba 4, wayusannu at-takbiru fil khuruji li salati al-Eid, na ni sunna kutoa takbira wakati wa kutoka kwa ajili ya sala Eid baada wa an yaakula qabla al-khuruji li salati al-fitri tamrat, na ale kabla ya kutoka kwa ajili ya sala ya fitri ale tamrat. Tamrat, ale tende. Tamrat imekuja tamrat, sio tamru, tamrat nyingi hizo, lakini ni vema ale kwa njia ya witri, lakini ale tende asi moja, ale zaidi ya moja. Wa alla yat'ama yawma nahri hata yusallia, na asile siku ya kuchinja mpaka asali. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa tendo lake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fakana la yakhruju yawma alfitri hata yuftira, alikuwa hatoki katika siku ya fitri mpaka aftari. Ala tamratin, tende nyingi, yaakuluhunna witra, anazila kwa njia ya witri. Hali tu ikajulikana ngapi kala anakula kwa witri bwana, biadadi muayyan, 1, 3, 5, 7, 9. Yaakuluhunna witra, anazila kwa njia ya witri. Wala yat'am yawma an-nahri hatta yusallia, wala hali siku ya kuchinja mpaka aswali. Akisali ndo anakwenda kula, lakini kwenye Eid al-Adha anakula baada ya swala, ama Eid al-Fitri anakula kabla ya kuswali. Kwa maana hiyo Eid al-Fitri ukifungua magharibi ile, kama hutokula dako haya, lakini ukimaliza swali swala alfajiri tu, kabla ya kutoka kwenda kwenye sala Eid, iftari ule, sunna ni kula tende. Ikiwa umekosa kabisa tende, alalakali upate maji, lakini upate kula, fungue. Namba 4, wayusannu takbiru fil khuruji li salati al-Eid baada salati subhi mumashia, ni sunna. Yusannu tabkir, ni sunna kufanya haraka. Yusannu tabkiru fil khuruji, ni sunna kufanya haraka kutoka li salati al-Eid, kwa ajili ya sala Eid, baada salati subhi, baada sala asubuhi, mashian, tena ni sunna kwenda kwa miguu. Liyatamakana min adanuwi min al-imami, ili aweze kuwa karibu na nani? Na imamu. Liyatamakkana min adanuwi min al-imam, ili huyu mtu akifanya haraka kutoka mapema itamfanye awe karibu na nani? Na imamu. Ina maana kuna fadhila kusali kwa nyuma ya imamu. Ukichelewa maana utakaa nyuma kabisa huko. Watahasala lahu fadilatu intidhari salah, na kwake yeye kutapatikana fadhila za kuisubiria sala. Atakuwa kila akisubiri muda ule ana fadhila anazipata, tofauti na anayekuja na sala tu.
Watahsulu lahu, na kunapatikana kwa ajili yake yeye fadilatu intidhari sala, fadila za kusubiri swala. Watahsulu lahu fadilatu intidhari as-sala, fadila za kuisubiri ibada tukufu ya sala. Namba 5, wayusannu an yatajammala almuslimu, na ni sunna kujipamba muislamu apendeze, wayaghtasilu, na akoge, wayalbasu ahsana thiyabi, na avae nguo nzuri zaidi, wayatatayabu, na ajitie manukato. Yusannu an yatajammala almuslim, ni sunna muislamu kujipamba akapendeza, wayaghtasilu, ni sunna yeye kukoga siku hiyo, wayalbasu ahsana thiyabi, na avae nguo nzuri zaidi, wayatatayabu, na ni sunna kujitia manukato na akapendeza. Ama katika sunna ambayo Waislamu wanaipenda na wanaiweza, basi sunna hii, sunna ya siku ya Idi, kupendeza, akavaa vizuri, kikanzu safi kinavutia, koti chake, kofia, kilemba. Mashallah, sunna hii Waislamu tunayo kweli, si kweli? Tunayo bwana sunna hii. Na hamasa kubwa hasa, kafunga Ramadhani kahitimisha, furaha yake inakuwa kubwa. Kwa kilele cha furaha bana, hata na mimi nipendeze, nivae vizuri. Kwanza sunna, alafu na mimi nijisikie. Kwa hiyo anapendeza sana Muislamu siku hiyo. Ubaya mambo sasa, inafika wakati tunagombana mpaka tunaweza kukerana siku ya mwisho baada ya kufurahi, kwa sababu kuna watu sasa wanafanya taklifu na israfu, hata kama pengine mazingira hayaruhusu, basi lazima nguo zipatikane. Wale ambao wana watoto, kuanzia mkewe na watoto, akisha kwamba ananunua kanzu ya mtoto ya swala Idi safi mbali kae pale, na kama anaweza anunue kanzu mbili, moja ya kuswalia na nyingine atavaa siku zinazofuata kwa zile time za kwenda kuswali swali. Lakini kuna nguo maalum kuanzia saa 10 au vipi? Ehe, anatoka sasa kavaa pamba, wenye vijana anasema nguo zipatikane hizo ngapi? Alal aqali apate nguo tatu, alal aqali apate nguo tatu. Siku ya mwisho leo mnasema siku kwenda siku ya 4 ambayo imejiwekea nyinyi, anarejea kuvaa ile ya kwanza alivaa na siku ya 4, au sivyo? Sasa inafika wakati watu wanagombana, familia, baba na mke wake wanagombana mpaka kuchukiana. Hii kisa mama akataka nguo, baba akasema uwezo mdogo, tuishie hapa. Hapana, yuko tayari mama keki ishindikane ndani, lakini nguo zifanye nini? Zipatikane. Kwa wale ambao wameingia masala wanatambua, ambao hawajaingia hawezi kujua. Lakini wale walioingia anasema da, mwanangu asivae, achekwe, si haiwezekani, bora tu acha mayai, usinunue mayai chochote, lakini mtoto avae nguo. Iko radhi watoke swali wakae tu nyumbani wapate ebo furugu za kawaida, lakini nguo zipate nini? Nguo zipatikane. Suna hii tungeweza kufanya na nyinginezo ambazo ni muhimu zaidi katika maisha yetu kama Uislamu kwa mtu salama, tungefanikiwa sana Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu kama tulivyofahamu hii sunna hii na nyingine tuzifahamu zaidi inshallah. Tu hivi hivi. Kabla ya kuendelea na darasa hii, sehemu zilizobakia ni sunna. Narejea tena kwamba nilisema kwamba tutakuja kuiangalia aina nyingine ya tatu ya sala ya hofu. Tumeangalia aina mbili namna inavyoswaliwa swala ya hofu. Kwa hiyo tukasema tutakuja kuisema na nyingine aina ya tatu leo. Kwa hivyo mnaniruhusu tuiangalie aina ya tatu ya sala ya hofu au tumalizie tu hapo moja moja? Tumalizie tu hapo. Tukimalizia hatuingii kule tena, muda utakuwa mkubwa kwangu mimi. Taibu, tumalizie. Wayusannu an yakhtuba fi salati al-Eid bi khutbatin jamia shamila li jamii umuri dini. Ni sunna khatibu atoe khutba katika sala Idi, khutba ambayo jamia shamila, iliyojumuisha Na kukusanya lijamii umuri dini, katika mambo yote yanayohusu dini. Yani khutba ya Idi iwe ni collective, sio tena pale mtu anakwenda anazungumza kitu basit Afrika washamaliza. Hapana, ni mkusanyiko mkubwa sana huo ambao unahitaji khatibu awe mahiri sana, aweze kutengeneza hutuba ambayo inayoweza ikaleta faida kubwa sana kwa mkusanyiko ule, ambaye itahusisha mambo ya dini, pasina kusahau kile kitu ambacho wanasema ni muhimu kwa wakati ule, ni burning issue wakati ule, pasina kusahau jambo hilo. Hii ni sunna muhimu sana. Yaani siku zote nasema likulli makanin maqal wa likulli maqalin makan, kila sehemu ina maneno yake na kila maneno yana sehemu yake. Sasa mkusanyiko kama huu, halafu wewe ukawa pale na hutuba pengine ukazungumzia umuhimu wa kwenda kuzuru makaburi, bab nukta hiyo ukaondoka maliza, utakuwa mkusanyiko ule hujaupa faida, umeunyima faida kubwa sana. Kwa hutuba inapaswa kuwa ni jamia shamila, ikusanye, ijumuishe mambo mengi yanayohusu dini, iwe katika mazingira kama hayo. Wayahuthuhum ala zakati alfitri, na khatibu awahimize wale waliohudhuria pale au Waislamu kwa ujumla juu ya swala zima la zakatul fitri. Wayubayinu lahum ma yukhrijuna, na wabainishe wao kile ambacho wanapaswa kukitoa. Wayuraghibuhum fil udhiya, na awaraghibishe namna na umuhimu wa kuchinja. Wayubayinu lahum ahkamaha, na abainishe hukumu zinazohusiana na masuala yote ya kuchinja. Watakunu linisai fiha nasib, itakuwa kwa wanawake nao wana sehemu katika hiyo. Liannahuna fi hajati lidhalika, kwani wao wana haja juu ya hilo. Waqtidai bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad ata an-nisa ba'da faraghihim min salati, aliwaendea wanawake baada ya kumaliza kwake katika sala. Wal khutba, na khutba, fawadahunna, akawawaidhi, wadhakkarahunna, na akawawaidhi na akawakumbusha sana katika masuala mazima yanayohusu dini. Mtume alifanya hivyo. Watakunu baada salati kama sabaka, na itakuwa baada ya sala kama ilivyotangulia. Na maana kuna wale wanawake ambao pengine hawakuhudhuria pale katika eneo lile husika, basi walifuatwa katika maeneo ambayo wao wapo, akaweza kuwawaidhi na kuwakumbusha mambo mengi yanayohusiana na dini, hasa katika mambo haya ya umuhimu wa kuchinja na umuhimu wa zakatul fitri na mfano kama huo, na masuala yote yanayohusiana na jamii na mshikamano na udugu, hasa katika siku kama hiyo. Wayusannu kathratu dhikri bitakbiri wa tahlili qawlihi ta'ala, na ni sunna kukithirisha dhikri kwa takbira na tahlili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, liqaulihi ta'ala walitukmilu iddata, na ili waweze kukamilisha hesabu, walitukabbiru llaha, na waweze kumtukuza Allah tabaraka wa taala, ala ma hadakum, katika jambo lile ambalo Allah ameongoza. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, ndio takbira hiyo sasa. Kwa hiyo hayote yanapaswa kufanywa katika siku hiyo. Al-Baqara nambari 185. Wayajaru bihi rijalu fi buyuti wal masajidi wal aswaqi, wanaume watasema kwa sauti majumbani mwao na misikitini na masokoni. Wayusirru bihi nisau, wanawake watafanya kwa siri, si kwa dhahiri ya mwanaume wataweka kwa dhahiri. Sasa sisi leo sunna hii hatuitaki. Nani amesikia takbira inaletwa kwenye soko? Nani? Unaonekana mshamba kweli kweli wewe, takbira sokoni? Ha? Umekaa unauza tungule, unauza nini? Allahu akbar, Allahu akbar wewe. Ah, jamaa shakuwa chizi siku hizi eh? Ni sunna takbira kuzileta katika maeneo hayo. Eid al-Adha inaanza tangu kuandama kwa mwezi wa Dhulhijja, mwezi mosi pale, takbira zinaanza pale, zinaletwa kila wakati na kila pahala ulipo uleta takbira Uislamu. Kilele chake siku ya Eid al-Adha yenyewe, Lakini pia kuna siku tatu mbele baada ile moja mbili tatu, siku ya mwisho ile alasiri yake ikifika magharibi basi inaendelea bado ulete. Kwa hiyo ni sunna takbira kuleta katika maeneo yote hayo, majumbani, misikitini, lakini pia hata katika maeneo ya masoko, basi watu walete. Ni sunna kufanya hivyo, wala si ushamba kufanya hivyo, ni sunna sana kufanya hivyo. Namba 8, mukhalafatu tariki, kwenda na njia tofauti. Yani ukienda njia hii basi ukirudi badilisha njia. Kwa hiyo mukhalafatu tariki, kubadili njia. Fayadhhabu ila al-eid min tariqin, atakwenda kwenye Eid kwa kupitia njia hii. Wa yarji'u min tariqin akhara, atarejea kwa njia nyingine. Li hadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmul eid khalafa tariqa, ikiwa siku ya Eid anakwenda kinyume na njia, yani anatofautisha njia. Wa qabla fil hikma min dhalika, wa qila, na imesema fil hikma min dhalika, hikma yake hiyo, liyashhada lahu tariqani jamia, ili zimshuhudie yeye njia zote mbili. Waqila, na wengine wanasema liidhhari sha'irati lislami fihima, kudhihirisha ile alama ya utukufu wa Uislamu katika siku hizo mbili. Waqila ghairu dhalika, wengine wamesema kinyume na hivyo. Almuhimu, Muislamu umejua hekima, hujajua hekima, wewe madhali dalili zipo, fanya nini? Sunna kuitekeleza, kutoa takbira katika hiyo na kwenda kinyume na njia, yani kutofautisha njia kwenda na kurudi. Anasema wala ba'sa bitahniyati nnas ba'dihim ba'dha yawm al-Eid, si vibaya kupongezana watu wao kwa wao siku ya Idi. Bi an yaqula lighairihi, kumwambia mtu kumwambia mwenziwe, takabbala Allahu minna wa minka salihal a'mali, takabbala Allahu minna wa minka salihal a'mali. Hii ndio lugha inayopaswa kusema siku hiyo, tofauti na tulivyozoea sisi. Idi mubaraka min alfaizina, Idi mubaraka, yani tuna matamshi tofauti tunasema kwa mujibu tulivyozoea na kuyasikia katika midomo ya watu wetu au wazee wetu, lakini kauli sahihi, takabbala Allahu minna wa minka salihal a'mali. Fakana yafalu ashabu nabii sallama, walikuwa wakisema maneno hayo masahaba wa nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma idhhari albashasha wal farhi fi wajhi man yalqahu, pamoja na kudhihirisha bashasha na furaha kubwa, yani bashasha kwa maana uchangamfu na furaha kubwa, fi wajhi man yalqahu, kupitia uso ule ambaye unakutana naye, uyafanye haya. Hapa kuwa na dalili ya moja kwa moja kwamba Mtume kafundisha hivi, lakini kwa sababu maswahaba walikuwa chini ya Mtume pamoja, ina maana walifanya hivyo na Mtume akawasikia, inakuwa ni takriri, kwa ni sunna, kwa sababu maswahaba wamefanya na maswahaba hawafanyi kitu ambacho kipo kinyume na utaratibu wa sheria. Kwa maana hiyo ni sunna, kwa sababu maswahaba wamefanya hivyo, bila shaka walifanya mbele ya Mtume salama, naye akawanyamazia kimya. Kwa hiyo inakuwa ni vema kusema takabbala Allahu minna wa minka salih al Eid mubaraka, basi takabbala Allahu minna wa minka, Allah tukubalie sisi moja na wewe salih al-amali, matendo mema Allah yakubali, maalipe. Haya ndio maneno ambayo inapaswa tuyazungumze katika siku ya Idi. Tunaweza kuyasema? Tunaweza kuyasema tuwezi? Tunayasema au hatuyasemi? Hatuyasemi, basi tuyaseme inshallah. Takabbala Allahu minna salih al-amali. Minka yulali kwamba Idi mubaraka. Takabbala Allahu minna wa minka salih al-amali. Inshallah taala leo tufike hapo, tuendelea tena na darasa zetu hizi biidhnillahi tabaraka wa taala Jumanne ijayo, uhai na roho zikifika na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kama kuna swala au istifsari faida kabla ya kuhitimisha kufunga darasa yetu, tunatoa nafasi hiyo kwa dakika mbili tatu inshallah. Tayib, barakallahu fik. Tunakuja kwa swala la Sheikh. Tunatoa nasaha Waislamu. Waislamu wote wanakubaliana, hakuna anayepinga kwamba sunna kusali eneo la wazi uwanjani. Wanakubaliana wote Waislamu, hii ni sunna.
Na ni sunna yenye umuhimu wake mkubwa sana. Ikawekwa ikiwa kutakuwa kuna dharura, si vibaya, yajuzu kuswali ndani ya msikiti. Dharura zikainishwa. Sasa shekhe swala lake kutokezea hakuna dharura yote ya msingi ambayo inafanya watu wasisali uwanjani, basi watu tu, maana mimi ushahidi nao kwa utashi tu na mapenzi kwamba hapana tusali msikitini, au hatutaki kwenda pale kwa sababu tutachanganyikana na watu fulani, tutasali siku msikitini. Anaacha sunna kwa sababu tu ya pengine na bifu zenyewe si za kisheria, yani basi tu watu ndio mimi nimechukua nafasi hiyo. Hapa tunawanasihi watu wa aina hii si sahihi. Kama hakuna udhuru wote kisheria, tusali msikitini, tusali uwanjani. Labda kuna udhuru kweli kweli, sawa, lakini kama kuna udhuru tusali uwanjani, kwa sababu uwanjani mkusanyiko unakuwa ni mkubwa zaidi, na ndio lengo la watu kushikamana kwa kitu kimoja katika siku kama ile. Kwa hivyo wanaosema lazima bakie msikitini watakuwa wanakiuka utaratibu kwa mujibu wa sheria. Tunawasihi wafanye hivyo, si kwamba akisema msikitini atakasala jasi, ila watakuwa wamedhoofisha ile hadhi ambayo Mtume ameiweka, wao wanaidhoofisha na watakosa fadhila fulani katika hilo, lakini sala itasihi. Kwa hivyo tunanasihi hilo. Ama wale ambao wanaondoka baada ya swala, kuna hutuba, hana udhuru wote, anaondoka kama ilivyo kawaida ya Uislamu. Kama huna udhuru wote, kwa sababu pale kuna ruhusa. Kama una udhuru kuna ruhusa, pengine umeacha nyumbani, mazingira hakuna usimamizi, kwa sababu nikasali tu nitoke, kuna hatari kule nyumbani, ama pengine mtu anakimbilia kupika, pengine wanawake kuna vitu ameacha kule, lakini mtu mwanamume hana udhuru wote, basi atoke ende kakae kwenye kushi nyumbani, asubiri kula apate kula, kaa pale sina na saa. Au pengine mtu kakimbia kazini, maserikali yake haijamruhusu kwenda pale, kwa hiyo inabidi asali akimbilie ofisini, kesi nyingine hiyo. Kila kama ana udhuru wote, basi ni vema akabakia pale kazi na saa, kisha afanye nini? Akaondoka, itakuwa ni aula zaidi. Swali lako shekhe tulijibu hapa, ndani ya kitabu lilifafanuliwa sasa hekima, kwa nini tuharakishe Eid al-Adha, kwa nini tucheleweshe Eid al-Fitri. Hekima ya Eid al-Adha kwamba watu wanakimbilia kwenda kuchinja baada ya sala, na wanatakiwa uchinje baada ya kuswali. Sasa kukimbilia kwenda kuchinja ili kuweza kusafu ile nyama haraka katika jamii iweze kufikia pate kuila. Na hekima ya kuchelewesha Eid al-Fitri, watu wanatakiwa watoe zakatul fitri kabla ya sala. Kwa hiyo tunawapa nafasi watu watoe zakatul fitri wapate kuwahi kusali sala, kwa sababu ile ili iwe zaka itolewe kabla ya sala. Kwa hiyo wanapewa nafasi watu wa haraka waitoe, kwa sababu ile itolewe kabla kwenda kuswali ushaitoa. Kwa hiyo hekima hii ikaonekana wazi kwamba Eid al-Fitri icheleweshe na Adha iwaishwe mwanzo. Sawa Sheikh, na tulizungumza hilo. Mwalimu, masuala yako ni mawili. Moja, huku kasema 6 na hadithi imesema 7. Chukua kauli ya 7 sio 6, kwa sababu ndo hadithi ilivyo. Binadamu na uandishi inakuja katika mazingira kama hayo. Alafu swala lako la pili sikutaka kulizungumza hapa, nimezungumza kwa general tu, lakini nitakuja kulizungumza vizuri kwa muda unaofuata kabla kuingia katika maudhui nyingine. Hii ikhtilafu na hadithi unazotegemea, ila tu kauli iliyokuwepo kwa wanawazuoni wanasema kuna takhyir kutokana na dalili zilivyo, basi una hiari kuinua mikono au kutoinua mikono. Kwa hiyo tutakuja kuleta inshallah katika darasa inakuja utegemezi wa kila pande kwa hoja ambazo watu wanazitumia inshallah. Hatukwezi kuzicollect leo. Tayeb, mwalimu, sitaki niseme tuliweke muda ule. Nataka nimalizie hapa pale swala hili. Kama nilivyokufahamu shekhe wangu kwamba ikiwa tumekosa masharti basi si bora tukae msikitini? Sivyo hivyo?
Nataka ile sunna tu, ule usunna wa kuswali nje tumeupata.
Haya. Wakati Mtume salama ilikuwa panafanyiwa wakati mwingine si msikiti huu, eneo la pembeni tu kuna eneo la wazi, basi unasalia eneo hilo. Kwa maana ukikosa eneo ambalo unajua hapa na ile ndio bariz, haina maana kwamba lazima isiwe imeinuka, ni sehemu ambayo inakuwa ya wazi ambayo haitokuwa na mazingira magumu watu kusali, yani sehemu ambayo iko vizuri, ushanifahamu, ndio itafute katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo kama utakosa moja kwa moja kutoka nje zaidi ya mji kutokana na mazingira, lakini umepata sunna kwamba umetoka nje ya msikiti umesali na wazi, umepata sunna hiyo biidhnillah sheikh.
Mwalimu, samahani, naomba unisaidie. Nataka
Nishakufahamu mimi mali, nishakufahamu. Kitu muhimu kuzingatia kwamba eneo hilo ndio kuswali kwa wakati huo ana najisi.
Kama najisi hakuna, kama jali kuwepo lakini sasa hivi hakuna najisi hiyo, basi itasii madhali najisi hamna, basi sitazojaa. Kama ni pahala pazuri pako vizuri hapana najisi, tutasali hata kama alikuwa panajaa, hakuna tatizo katika hilo. Haya, sasa nadhani nilivyomjibu Sheikh Yusuf na wewe kujibu hivyo hivyo, ni kwamba hawa wanatafsiri ile mazingira kwa mujibu wa hadithi na maelekezo ya Mtume salama namna alivyofanya wao, ndio wanatafsiri hivyo. Lakini nilikwambia kwamba Mtume sema ametokezea kuswali sala isiyokuwa hii katika sala zaidi hizi nje ya msikiti, lakini pembeni tu katika sehemu maalum kusalia. Kwa maana hiyo hawa waliposema nje ya mji kidogo, wametazama fiki inatazama mazingira na wakati. Yaani kuna wakati watu wamekaa watu Kiambo kijiji, kwa hiyo watoke pale wakae pembeni kidogo tu wasali. Akisema nje ya mji haina maana kwamba tutoke katika hii city ya mjini magharibi tutoke twende Tunguu, haina maana hiyo. Ni mji eneo lile watu wakaa pembeni kama Kiambo, so wakae pembeni kidogo wasali kwa pamoja. Hayo ndio madhumuni makubwa ambayo yanakusudiwa, si kwamba lazima toke nje ya mji naende Tunguu aache mji wake ulivyo, si mantiki yake hiyo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakum.